Ni Clouds Digital, mimi naitwa Ziza na hii ni time ya Corona Noma Updates. Tuanzie pale nchini Rwanda ambapo kama tunavyofahamu kwamba Rwanda ni moja kati ya nchi ambayo imepata kesi hii ya kuwa na wagonjwa wa coronavirus. Sasa Rwanda imesema baraza zima la mawaziri, makatibu wakuu, viongozi wa idara za umma, viongozi wengine ndani ya serikali hawatopokea mshahara wao wa mwezi wa 4, na hii itapelekea fedha zao kwenda kuwasaidia au kutumika katika mapambano dhidi ya corona kwenye kipindi hiki ambacho nchi hiyo ipo katika janga hili la corona. Sudani Kusini pia wamethibitisha kuwa na mgonjwa wa kwanza wa corona, ambapo wao wamesema kwamba mgonjwa huyu ni msichana mwenye umri wa miaka 29 ambaye ni raia wa kigeni, lakini vile vile alikuwa amerejea kutoka bara la Ulaya. Sasa taarifa kutoka Umoja wa Mataifa zinasema kuwa mtu huyo mwenye maambukizi ni mfanyakazi wa Umoja wa Mataifa UN. Na tukumbuke kuwa Sudani ya Kusini ni miongoni mwa taifa la mwisho kabisa barani Afrika kuweza kutangaza kuwa na maambukizi haya ya virusi vya corona. Turudi nchini Marekani pia ambapo chui wa kike wa Malaysia mwenye umri wa miaka 4 katika bustani ya wanyama nchini Marekani amepatikana akiwa na virusi vya corona. Bustani hiyo ya Bronx ambayo ipo katika mji wa New York inasema kwamba matokeo hayo yalithibitishwa na maabara ya huduma za afya ya mifugo nchini humo, ambapo mjini Loa wao walitoa taarifa kwamba chui huyo yuko na virusi hivi vya corona. Lakini pia wasimamizi wa mbuga hiyo wanasema ya kwamba moja kati ya wahudumu wa bustani hiyo ya wanyama alikuwa na virusi hivi vya corona. Kwa hiyo jamani, tumeweza kuona kwamba corona pia inawapata hata hawa wanyama. Sawa, hiyo ilikuwa ni Corona Noma Update kutoka hapa hapa Clouds Digital. Mimi naitwa Ziza. Endelea kufuata yote ambayo unaambiwa kuhusiana na jinsi ya kujilinda na janga hili la corona.